Caroline, tangu Kenya ijinyakulie uhuru wake 1963, unahisi mwanamke amewekwa katika angle gani katika taifa letu la Kenya? Je, amepatiwa nafasi ama ameachwa tu?
Shukran. Tangu Kenya kujinyakulia uhuru ama hizo miaka za hapo mwanzo, unapata kuwa mwanamke katika jamii ya Kiafrika, mwanamke amekuwa mtu ambaye hajachukuliwa na umuhimu ama hajapatiwa ile fursa ya kujieleza katika jamii, kuwa kiongozi katika jamii ama kutekeleza mambo mengi. Mara mingi jamii za Kiafrika, sio Kenya peke yake, wanaona kuwa mama ama mwanamke ama msichana ni mtu anafaa kuongozwa na yule mwanamume. Lakini siwezi kusema kuwa tumekuwa nyuma sana. Tangu kujinyakulia uhuru tunaona progress ama tunaona tunabadilika. Jamii yetu ya Kiafrika ama ya Kenya inabadilika kila ujao. Unapata hii mwaka kuna mabadiliko kwa wanawake walio viongozi, wanawake wanaofanya kazi wenye ujuzi mingi ama ambao wanaweza fanya vitu zingine mengi. So mimi naweza sema kuwa ije kuwa vizuri, kwa sababu ukiangalia katika population unaona wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini ukifika hapo juu kama sehemu za kazi, shule, uongozi, unapata wanawake wako chini, lakini tumekuwa tukibadilika ama tumekuwa tukigain, tumekuwa tukienda mbele. So mimi naweza sema kidogo naridhika, lakini bado haijakamilika kwa sababu unaona tunaongezeka kila siku. Hata kwa sasa wale wanawake ambao wamepata kuteuliwa wenye maybe walipata kuwania viti pamoja na wanaume imeongezeka, kama wabunge wanawake wameongezeka kidogo. So unapata kuna mabadiliko. Hata unapata wale watendakazi ambao president aliwateua juzi, ma CS, unapata pia.
Shikilia hapo hapo, tutarudi hapo.
Okay, shukran, shukran.
Shikilia hapo hapo wazi.